Mpenja, maandalizi yako yanakuwa vipi unapojiandaa kutangaza mpira wa Kitanzania na mpira wa kimataifa?
Kuna utofauti kidogo. Unajua game ya kimataifa wachezaji wa timu ngeni waliokuwa wengi unakuwa huwafahamu. Kwa hiyo unafanya research kubwa kujaribu kujua wachezaji wanaoanza, kuangalia wachezaji hatari, takwimu zao zinasemaje, historia yao inasemaje, lakini timu hiyo ina takwimu za namna gani katika mashindano husika, lakini katika ligi yao ya nyumbani wanafanya nini na wanafunga magoli kwa namna gani, strength side iko wapi, weakness zao ziko wapi, ili iweze kukupa ile knowledge kubwa ya kuweza namna ya ku approach game. Lakini unaangalia pia mwalimu wao anapenda kucheza kwa mfumo gani. Kwa hiyo hiyo ni research ambayo unaifanya wewe mwenyewe kufuatilia game wanazocheza au kutafuta waandishi wa taifa husika waweze kukusaidia kukupa maarifa makubwa. Kwa mfano Simba ikicheza na Constantine, unaweza kumtafuta mtu wa Algeria akakusaidia kujua wachezaji hatari nani, huyu anacheza staili gani, huyu anatakiwa atokee wapi, umeelewa eh? Lakini kwa timu ya ndani ya Tanzania wachezaji wengi ni wale wale, umewatangaza kwa zaidi ya misimu 10, mchezaji ni yule yule. Kwa mfano Lusajo kacheza timu nyingi, Idi Kipagwile kacheza timu nyingi, unanielewa ninachokwambia eh? Mohamed Hussein ndo huyo huyo. Kwa hiyo takwimu zake zinaongezeka kwa msimu. Kwa hiyo zile za nyuma ulizokuwa nazo zinakuwa ni zile zile, unaongezea unaongezea unaongezea. Lakini lazima pia uangalie ni namna gani utaweza kufanya presentation, kwa sababu kuwa na data kuwa na ni cha kwanza, lakini kupresent jambo lingine. Mpira unakimbia sana brother, yani fast moving game. Hii. Kwa hiyo wazo unaweza ukaanza kuongea kila kitu ulichokiandaa. Sometimes unaweza ukaandaa kabrasha lako ukarudi nalo nyumbani, kwa sababu hakukuwa na nafasi ya kuingizia vitu. Kwa hiyo lazima ufanye maandalizi ya takwimu ya mchezaji, timu na kila kitu. Lazima pia uandae sauti yako vizuri katika ubora mkubwa, sauti itoke tumboni, uwe na pumzi ya kutosha kwenye mapafu, ufanye mazoezi ya kukimbia na kila kitu ya kubana sauti. Lakini pia usitumie sukari, vyakula vyenye sukari, soda nini na nini. Angalau kama unatumia labda iwe ni saa moja kabla ya mechi, ili uweze ukatengeneza koo lako liwe vizuri. Mambo kama hayo unahakikisha vitu vinakuwa viko vizuri.
Unapohusishwa kwamba wewe ni shabiki wa Simba ama Yanga, inakutoa mchezoni kwa asilimia ngapi?
Wala hata haitoi hata kidogo. Sasa Pablo, ukishakuwa mtu mkubwa unafuatiliwa na watu wengi, kusemwa ni jambo la kawaida. Kama tu wewe
Kuna muda Baraka, watu wanasema sitangaze mechi zetu,
kwamba huyu ana mkosi,
huyu ana mkosi, akitangaza hatushindi.
ukimuuliza ni mechi gani hujashinda utakuta hana jibu. Wakati mwingine watu hawajui na hawafuatilii vitu kwa undani. Anaweza kaanzisha mtu mmoja, huyu bwana akitangaza hatushindi au mechi itakuwa ni ngumu sana. Ukaenda ukatangaza akashinda magoli matatu, akaambia huyu tumeshinda matatu machache, angekuwa fulani tungeshinda hata 5. Wameshinda au ni na nini?
Kwa hiyo nyinyi ma commentators ndo mnazicheza mechi au?
Wala sasa wewe niulize, mimi ndo nakosa magoli, mimi ndo napangwa au vipi? Ni mtazamo wa watu. Unajua mpira wetu unajadiliwa sana mdomoni, muda mwingine unaangushiwa jumba bovu hata aliyetangaza. Sasa mimi mtangazaji ninaingia vipi uwanjani? Ninahusika vipi na matokeo kushinda? Na wakati mwingine unajiuliza hawa watu wanafikiriaje? Lakini unawaza ndo Watanzania, ndo wenzetu, ndo maarifa waliokuwa nayo. Unakubali. Ukishakuwa mkubwa unabidi ukubali changamoto. Huwezi ukatoka mchezoni.
Na unavolinganishwa na wachambuzi na I mean ma commentators wengine pia haiko.
Sio kitu kibaya, sio kitu kibaya. Kuna mtu anayetangaza milele eh?
Ndio.
Hakuna mtu anayekaa milele. Ukiniambia mimi nimeshuka, that's okay. Kama kuna mtu mwingine amepanda, alivyopanda mimi ndo nilishawahi kupanda. Na kuna siku mimi sitakuwa mtangazaji. My brother, leo hii Juma Nkamia anatangaza mpira, one of the best watangazaji, sio? Chazila anatangaza mpira, siko Ikulu mawasiliano Zanzibar, msemaji wa serikali na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Leo hii Ahmed Jongo Uncle Father yuko kaburini, sio? Swedi Mwinyi yuko kaburini. Ezekiel Malongo yuko kaburini, sio? Hawa nataja watangazaji wakubwa kwa hiyo kutangaza katika nchi hii, lakini wengine ni wapo wamestaafu. Kwa hiyo kuna kupanda na kushuka, hakuna mtu anakuwa bora siku zote. Leo hii ukizungumzia wanamuziki bora, sio? Wanamuziki labda wa dance, unazungumzia kina Christian Bella, lakini marehemu Banza Stone Ni watu hatari, akina Gurumo walishaondoka, sio? Si unanielewa ninachokwambia? Leo hii mfalme King Kiba amekuwa kwa muda mrefu. Mimi nimeanza kumsikiliza mfalme Kiba kuanzia miaka 2000 na nafikiri na 7 na 6 na 7 na 8, umeelewa? Yuko bora. Lakini wamekuja kina Mario juzi, wakija kina Mbosso, sio? Si unanielewa? Kwa hakuna mtu anayedumu milele. Mimi nimetangaza mpira kwa muda mrefu. Sasa hivi wamekuja akina Harry Mzinga, the best, wafanya vizuri sana. Akina Ngoda, akina Hinjo, si umeelewa? Wale wanaweza kuwa bora kwa sababu wao wamepata nafasi ya kujifunza kupitia kwa tuliotangulia. Ni rahisi zaidi kwa mtangazaji kuangalia Mpenja alifanya nini akaboresha pakubwa kuliko mimi ambaye niliingia na kuleta staili mpya ambayo mbele yangu hakuwa na mtu wa moja kwa moja kusema naiba kwa huyu, kwa sababu nilichokifanya mimi ni kufanya transformation ya matangazo ya mpira kutoka katika utangazaji ule wa kizamani wa kawaida, nikaleta staili mpya ya kuleta maneno, vionjo na kila kitu. That style ndo ikakick, watu wakaipenda, watu wakaendeleza. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anafanya katika utangazaji wa kimataifa kama wanafanya kina Peter Drury, kina Martin Tyler, kina John Champion, kusherehesha burudani, creativity, ile art ya maneno. Leo hii watu wote wanakwenda katika staili moja, lakini mimi wakati naingia nilikuwa napingwa. Watu wanasema huyu ni shabiki, huyu anatangaza kishabiki, huyu anaongea sana. Simba akifunga goli yale maneno nikwambia umeona ametangaza kishabiki.
Sifia sana.
Yanga akifunga nikisifia, lakini kawa inaenda taratibu. Watu wanaanza kuelewa ndivyo alivyo, ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Hata ofisini mimi na email nyingi za viongozi wangu wakasema acha kutangaza unavyotangaza, watu wanasema unaleta ushabiki kwenye utangazaji. Leo hii ndo style inayoongoza, ndo watu wanaifanya mpaka leo. Do you understand? Na watu wamekuja kuifanya bora zaidi. Kwa hiyo kuna wale wakiwa bora zaidi, mimi nikiwa chini sitaki kuumia kwa sababu nimeshatumikia katika nafasi yangu. Hata akisema bwana sasa wewe mzee kwisha habari yako kafanye vitu vingine. Sasa it's okay. Wanaokuendelea endelee. Anayeumia ni yule ambaye ana roho ya kwa nini. Mzee wangu Baraka Mpenja ni Baraka Mpenja, Mzinga ni Mzinga, Ngoda ni Mzinga. Hakuna mtu atakayechukua cha kwangu. Nikiacha kutangaza mpira, ile ati ule ubora niliokuwa nao utakuwa umeondoka, atakuja mwingine kufanya katika namna nyingine, hawezi kuwa mimi. Hakuna Pablo wawili, Pablo ni mmoja tu. Ukiwa haupo ndo Pablo na quality yake ndo haipo. Atakuja mtu mwingine atafanya, lakini hawezi kufanya kama Pablo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kuna siku mimi nitaondoka, kuna siku mimi nitakuwa siwezi tena kutangaza, kuna siku nitakuwa nimepitwa na wakati na vizazi vinabadilika. We ni kizazi changu, umenisikiliza. Miaka 10 ijayo, hawa ambao wana miaka 11 watakuwa na miaka 21. Watakuwa na watangazaji wao na kizazi chao. Nikitangaza kwambia huyo mzee atoa bwana, mzee gani huyo anasumbua, asielewa. Ni kama leo hii Chazi akitangaza kwa huyu Chazi, oh, mzee hana kasi hana nini, sio? Lakini ni mtangazaji bora. Zama zimepita ndio inavyokuwa. Kwa hiyo na mimi zama zinaanza kupotea, zinaanza kupungua, nini na nini na nini, wanakuja vijana wanakwenda wanakwenda. Tulianza watangazaji wachache, sasa hizi sasa watangazaji karibia 10 na ngapi. Na wote ni vijana wadogo dogo, wote mimi wanaweza kuniamkia. Wameshanisoma eh? Na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ikifika muda nikiona maji marefu, huyo anakula nyoya, naambia basi.
Bwana, kwa kumalizia, hii ni mara ya kwanza tunazungumza kupitia Crown Media.
Ndio. Ni kweli bwana.
Binafsi una kipi cha kutuambia sisi? Pengine unatusikiliza na unatutazama.
Sio kusikiliza, tunatazama. Mimi naifuatilia sana Crown Media. Nafuatilia vipindi vya michezo. Mimi mtu wa boli bwana. Kwa hiyo Crown Sports nafuatilia asubuhi.
Kabla hujaendelea, hivi wakumbushe ulicheza na mangapi enzi zako?
Kwenye nini? Mimi wakati nacheza nilikuwa na mwalimu ana option tatu za kunipanga. Ananipanga kama kiungo namba 8 midfield. Mimi ni mido namba 8. Waliocheza na mimi Matai Sekondari, waliocheza na mimi Suto Sekondari, waliocheza na mimi Mlowo Primary School, waliocheza na mimi UDSM, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wana understand kwamba mimi ni mido namba 8.
Kwa supplier.
Mimi pale ndo mzee wa kugawa mali namba 8. Au unaweza kucheza kama winga upande wa kulia, winga namba 7. Unaweza kucheza vizuri, hata left naweza kucheza kwa sababu mpira wa siku hizi watu wanacheza tofauti, inverted winger. Ukicheza kulia mara nyingi wanacheza wale ambao ni left footer kama Jibril Sila. Anachezea kushoto, anacheza kulia kwa sababu ni rahisi kukaa chini. Kwa hiyo mimi natumia sana kulia, kushoto situmii sana. Ingawa I can shoot but right ndo kila kitu. Kwa hiyo anaweza kupita wapi? Kushoto. Lakini kuna nyakati mimi nilikuwa nasimama kama striker.
Striker mfupi.
Namba 9 pale juu. Mfupi na mimi mpira hauchezwi juu kaka, mpira unachezwa chini.
Lakini striker tushazoea lazima uruke kama goli, yani kama mkwala.
Sasa unajua system yetu kwa sasa Mkwala ana urefu gani?
Wa!
Wa goli. Wewe kwa hiyo nilikuwa nacheza namna hiyo. Lakini sasa no, pia naweza nikacheza fullback namba 2. Ingawa ni namba ambayo siipendi sana.
Bwana, hizi data mimi nitazifanyia kazi.
Umeona wewe tulia, fuatilia. Bwana Crown Media chini ya Rais Alikiba, King Kiba ni moja kati ya kituo bora sana hivi sasa kwenye michezo.
Tumalizie Crown.
Crown Sports ina wachambuzi bora sana, Hans Rafael, Jeffrey, mtangazaji yuko pale Jumaayo. Wewe mwenyewe kuna wakati ulikuwepo na chapuka la nyoya, sikuoni tena.
Majukumu.
Majukumu yamebadilika. Yuko pale wanajemedari Saidi Kazumari, yuko yule dada anafanya vizuri sana, yule mtangazaji wa kike yule Jessica.
Anaitwa Jessica.
Ana jina lake la utani anaitwa nani?
Mama mdogo.
Mama mdogo Jessica. Ukija ile kuna neno la ni Kireno kile Joga Bonito Brazil.
Joga Bonito, Kibrazil, the beautiful game.
The beautiful game.
Joga Bonito.
Joga Bonito, kipindi cha usiku kile nakifuatilia vizuri, lakini nafuatilia Kasri la Kikeke yupo, ni kama mdogo wangu Imani, Enric anafanya ujambo, sijui anafanya ile creativity ya kutangaza kipindi na mwenzake na Juma anapiga kipara. Kipindi mimi sio mtu wa umbea umbea sana, lakini sometimes nafuatilia kina Mwijaku kipindi cha jirani kwa sababu kinakuja soon
After sport.
after sports. Nafuatilia kiukweli, nafuatilia vipindi vingi sana, kile cha burudani yake na Dula na yule dada Lisa
Lesa.
na mwili mkubwa, anatisha yule. Wewe Pablo ukitaka kurusha ndoano unaogopa kidogo.
Na amejifungua.
Sasa niliona niliona. Kwa hiyo nafikiri nafuatilia vitu vingi sana kwenye digital, mnafanya vizuri sana. King Kikeke, fantastic, anafanya kazi nzuri. Mimi nafuatilia toka kiwa BBC, yani unajua ni kama ka BBC, yani BBC imetua Bongo Crown. Of course ni fantastic media, mnafanya vizuri sana bwana.
Imehamia Crown.
Mimi ni mdau na mfuatiliaji mzuri sana. Baada ya kukuchambulia hivyo, nafikiri umeelewa kwamba mimi ni mfuatiliaji wa Crown.
Nimekuelewa baba.
Basi
Nakushukuru sana.
Crown Media.
nakushukuru sana, asante sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.